Moja ya taarifa ambayo imesambaa muda huu ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Al Nassr na timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo amehukumiwa kupigwa viboko 99 nchini Irani endapo atakanyaga katika ardhi ya taifa hilo la Irani.
I love
Bana, siku ya leo vyombo vya habari nchini Irani vimeripoti kuwa mshambuliaji wa klabu ya Al Nassr na timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo amepewa hukumu ya kuchapwa viboko 99 kwa kosa la uzinzi pindi ambapo atakanyaga nchini Irani kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Hii ilitokea wakati Al Nassr wamepewa mapokezi ya nguvu nchini Irani wakati Al Nassr ilipocheza na Persepolis katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa huko barani Asia katika mji mkuu wa Irani, Tehran. Tukio lilikuwa hivi: wakati Ronaldo anakaribishwa nchini humo, alipewa zawadi na mashabiki wengi sana, lakini moja ya zawadi ambayo ilimvutia zaidi ni pale alipopewa picha iliyochorwa ya sura yake na msanii wa uchoraji Fatim Hamami ambaye ni mwanamke. Katika kumshukuru Hamami kwa zawadi yake hiyo, Ronaldo alimkumbatia mchoraji huyo na kumbusu shavuni, jambo ambalo limewakasirisha kundi la wanasheria wenye msimamo mkali wa kidini nchini Irani, kwa sababu chini ya sheria za Irani kumgusa mwanamke ambaye sio mke wako, dada au mama yako au ndugu yako yoyote wa karibu ni uzinzi na kuna adhabu zake. Mojawapo ya adhabu hizo ni kuchapwa viboko 99. Kupitia Iran Sharqi Media hii, Emrozi imeeleza kuwa tayari hukumu imeshatolewa kwa Ronaldo na atachapwa viboko 99 kwa kosa la uzinzi wakati mwingine atakapoingia nchini Irani. Irani ni moja wa taifa ambalo linaongozwa na sheria za kidini na kumkumbatia mwanamke ambaye sio ndugu yako au sio mke wako au sio mama yako mzazi, basi adhabu yake ni kuchapwa viboko 99. Sasa Ronaldo siku akikanyaga nchini Irani, basi viboko 99 vinamhusu. Mimi Mando Pablo Escobar kutoka hapa Bongo5, endelea kuwa nasi.